Basi wakati ndio huu hapa, ikiwa ni siku ya Jumatano hii leo tarehe 29 mwezi huu wa kwanza mwaka wa 2025. Basi tunakutana hapa hivi kuyafanya mengi sana katika Chakarika, na tunafahamu kwamba tukikutana hapa basi mengi yanakuwa ni ya kujifunza sana, wewe ambaye basi uko mtaani hivi au unasikiliza redio yako popote pale ulipo, lakini sasa hapa unapata madini tofauti tofauti kutokana na wale wageni ambao huwa nakuletea hapa kila iitwapo Jumatano. Sasa leo niko na nani, nafasi yako ikufahamu mengi sana, lakini kabla ya hapo niendelee tu kuwakumbusha watu wa Iringa hivi sasa, basi najua tunasikilizana vizuri sana hapa kupitia 99.3 hapo Iringa, lakini pia watu wa pale Singida Singidani 94.1, hali kadhalika pia Mbeya hapo 101.3 SHINE FM Radio, utasikilizana vizuri tu pasi shaka. Morogoro pia 104.7. Hivyo sasa kupitia namba yangu hapa studio ambaye ni 0768782281. Hii namba inahusiwa kuweza kunitumia message hapa na kile ambacho tutaka kumuuliza pia hapa mgeni ambaye niko naye, basi itakuwa ni wakati mzuri sana kuweza kumuuliza swali na ama umeelewa vya namna gani, basi tutuambia tu hapa kupitia 0768782281. Mimi naitwa James Chilongwe, niite hivyo yangu majina, na hivyo nikwambie tu bwana, tayari mgeni wangu ashatia timu hapa, Mr. Moses Jackson.
Mm.
Sijui nilikuwa nimekosea hii.
Ya,
Hii ya mbele inakaje?
labda najitambulishe mwenyewe.
Sasa karibu sana.
Kwa majina naitwa, unaweza kuniita Moses au kaniita Musa Jacob Dickson.
Ehe. Ah.
Lakini pia wengine wananitambua kama Moses kwa sababu Moses ni English, alafu Musa ni Kiswahili.
Ah, okay.
Lakini ukiniita Moses hujakosea, ukiniita Musa pia hujakosea.
Na amesema Moses nani?
Naitwa Moses Jacob Dickson. Ya, hiyo mimi ni mtu wa Mbeya.
Mtu wa wapi wewe? Sema kweli.
Ya, ni mtu wa Mbeya.
Mbeya sehemu gani pale?
Mbeya kwa watu ambao ufika Mbeya pale, Mbeya Mbalizi, panaitwa Mbalizi.
Ah.
Mbalizi ndo nimezaliwa pale, lakini nilizaliwa hospitali moja inaitwa Rufaa.
Okay.
Iko Mbeya, ni hospitali kubwa.
Okay. Na ndio.
Ya, hayo ndo majina yangu. Lakini pia kwa professional mimi ni mwalimu.
Ehe.
Ni mwalimu Bachelor of Art with Education.
Mwalimu wa nini? Muziki. Okay.
Ya, nimechukua pale Kampala International University iliyopo Tanzania, tawi la chuo kikuu cha Kampala kilichopo Tanzania.
Okay. Aha.
Kwa watu ambao wapo Dar es Salaam wanaweza kuwa wanakijua.
Okay.
Ndio, ndio.
Bwana, safari ndefu sana. Kumbe na mengi sana ambayo inawezekana haya ambayo nimekuitia leo hapa, kuna siku nyingine nitakuhitaji tena tuzungumze.
Ndio.
Kuna kitu kingine umeniambia, umeniongezea cha ziada sana hapa, lakini sitaki kusema hapa sasa hivi.
Ndio.
Lakini bwana, niseme tu watu wa Mbalizi Mbeya hapo bwana, jiandaeni kupata madini hapa kutoka kwa mtu ambaye katokea hapo hapo Mbalizi Mbeya.
Ndio.
Sasa naamini watu wa Mbeya hivi sasa mtakuwa tayari kuendelea kutegea sikio kile ambacho kuweza kufahamu mwananchi mwenzetu na kati ya Mbalizi kuweza kusikiliza yale ambayo tutakuwa tunayasema hapa. Moses, wewe ni mchambuzi wa masuala haya kwa upande wa kuzungumza na vijana, kuwatia moyo vijana, na sio mara moja mara mbili nimekuona ukiwa unakuwa karibu sana na kundi la vijana kwenye kuwatia moyo na kwenda kuzungumza masuala kadhaa kadhaa.
Ndio. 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 Ndio, ndio.
Ninachotaka kufahamu hapo kwanza kabisa,
Ndio.
unaona nini kundi la vijana katika mwaka 2025 kati ya yale makundi ambayo umewahi kubahatika kukutana nayo, kipi ambacho unakiona kuna kushindwa ama kuna kufaulu, hasa kile unavyokutana nao vijana wengi katika stori zao unapokuwa unakutana nao?
Ya, kwa vijana wengi ambao nakutana nao, kwa binafsi mimi kama mimi naona kuna makundi mawili, kuna kundi ambalo linaelekea kushinda na kuna kundi ambalo linaelekea kushindwa.
Ndio. Aha.
Nikielezea kundi ambalo linaelezea katika makundi ambayo nakutana nayo, katika kundi ambalo linaenda kushinda ni kundi ambalo halina kisingizio, yaani kundi ambalo lina focus na ni watu ambao wanaendana na hali ya hewa.
Yes. Mhm.
Kwa mfano sasa hivi ni kipindi cha mvua, kijana huyo anajua anaanza vipi mwaka huu katika eneo la kilimo kama ni mkulima, au ni kijana aliyeajiriwa lakini anajua kwamba mwaka huu naanza na malengo haya na haya.
Mm. Mm.
Kijana huyo automatic anaenda kushinda kwa sababu asubuhi njema siku njema inaanza asubuhi.
Okay.
Lakini na vijana ambao nimkutana nao, baadhi yao wanaelekea kushindwa kwa sababu ni vijana wenye lawama.
Mm.
Yaani anaamini kushindwa kwake kunachangiwa na watu fulani.
Ehe.
Kwa hivyo vijana ambao wanalawama nimekutana nao, vijana hao wanaelekea kushindwa automatically.
Kwani unataka kuniambia kwamba Mr. Moses kwamba hakuna watu ambao wameshindwa wamesababishwa na watu wengine?
Ndio. Ya wapo, ni kweli wapo.
Kwa hiyo hao vijana wanakuwa wako sahihi sasa wanaolalamika kwa sababu bana mimi nimefika hapa maisha yako mabaya namna ile, lakini kwa sababu ya James Chilongo bana.
Ya
Huyu mtu kimtana anasema hivyo unahisi haiko sawa?
ni kweli, lakini mtu ana hiyo anakuwa yupo sahihi. Lakini anatakiwa ajue hatima yake imebebwa na nani. Yaani issue tunayoangalia ni hatima. Hatima yako imebebwa na nani?
Okay.
Kwa mtu anayejua kwamba hatima yangu imebebwa na Mungu, ikitokea hajapiga hatua kwa sababu ya mtu fulani, mtu anayejua hatima yake iko mikononi mwa Mungu, mtu namna hiyo hata shindwa, yani hata kata tamaa. Ataendelea kupiga hatua akiamini kwamba hatima yangu imeshikwa na Mungu.
Okay.
Kwa hiyo nafikiri ni jambo la kutambua tu kwamba hatima yako iko mikononi mwa Mungu. Ukijua hatima yako iko mikononi mwa Mungu, haijalishi wanakupiga vita, haijalishi wamekuibia mtaji, haijalishi kuna mtu amekufukuzisha kazi, utajua tu Mungu anafungua mlango mwingine.
Okay. Unahisi inaweza kawa ni sehemu ya visasi wakati mwingine kutokujua hilo.
Yeah, kutokujua kwamba hatima yako iko kwa Mungu, lazima uwe ni mtu wa visasi.
Okay.
Ya, ukiona mtu anatoa kisasi, maana yake ni mtu asiyejua kwamba hatima yake haibebwi na mikono ya mtu, inabebwa na mikono ya Mungu.
Okay.
Yeah.
Sasa Moses, kitu ambacho nataka tuzungumze hapa, kitu kikubwa zaidi, mbali na tumeshaanza kuyazungumza tayari, lakini tufahamu nguvu ya kijana katika utafutaji ipo wapi hasa?
Ndio. Nashukuru kwa kunikaribisha kuelezea nguvu ya kijana katika utafutaji iko wapi. Nguvu ya kijana katika utafutaji, labda naweza kusema kwa vitu kwa ufupi kabla hujaendelea.
Sasa.
Kwa ufupi ni kwamba nguvu ya utafutaji kwa kijana, cha kwanza upo ndani yake.
Okay.
Jambo la kwanza kabisa ipo ndani ya ufahamu wake.
Huyu kijana.
Yeah. Kwa kijana akijitambua, yani ninaposema ufahamu maana kijana yupo kwenye eneo la kujitambua. Labda kwa wale Wakristo wenzetu wanasema hivi kwamba aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo nguvu ya kijana katika utafutaji wake ipo ndani yake. Ipo ndani yake. Yaani kabla hujaanza kufanikiwa kwanza lazima ujue, lazima ndani yako ufanikiwe kwanza. Kwa sababu mafanikio ya nje yanaanzia ndani.
Mbona tuna vikundi kubwa sana la vijana ambao wanashindwa? Kama kwa msemo ambao unazungumza kwamba iko ndani yake, mbona tuna kundi la watu ambao wameshindwa kwenye utafutaji? Ni kwamba hawana hicho unachokizungumza ndani yao?
Yeah, kitu kikubwa ni kwamba hawana hicho ambacho nakiongea, kwamba hawajaona mafanikio ndani yao. Yaani ukiona mafanikio ndani yako, wewe ukiona kushinda, hauwezi ukaona kushindwa. Yaani unavyoona kushinda maana yake hauoni kushindwa. Maana yake wewe ni kipofu, hauoni kushindwa. Yaani lakini macho yako yanaona kushinda. Yaani kuna kipofu ambaye yeye ni kipofu haoni kushinda. Lakini kuna kipofu ambaye yeye haoni kushindwa. Yaani kuna vipofu wawili hapa naongelea. Yaani kuna kipofu mmoja, kipofu wa kwanza yeye haoni ushindi mbele yake.
Ndio.
Yaani yeye mbele yake haoni ushindi, huyo ni kipofu.
Sasa anaona kushindwa tu.
Yeye anaona kushindwa. Umeona? Lakini kuna kipofu mwingine, nimesema kuna kipofu wa kwanza haoni ushindi. Kipofu wa pili haoni kushindwa. Unaona mtu wa Mungu.
Sasa.
Yaani maana yake kuna mtu mwingine yeye haamini kwamba kuna kuwa maskini. Yaani haamini kwenye umaskini. Lakini mwingine anaamini umaskini. Sasa vijana wengi ndani yao wanafeli kwa sababu hawana maarifa ya kushinda. Labda nikupe mfano mdogo.
Naam.
Ukienda labda nchi za wenzetu, kwa nchi za wenzetu wenyewe jinsi walivyo, kama unajaribu kufuatilia vizuri kwa nchi ambazo zimeendelea, yaani wenyewe tangu wakiwa watoto wanaamini sana kwenye kufanikiwa. Yaani wanaamini kufanikiwa tu automatic. Labda nikupe mfano mmoja.
Sasa.
Kipindi nipo shule ya nipo A level, kasoma A level, walitutembelea wazungu kwa shule yetu. Walitutembelea wazungu kwa shule yetu, wale wazungu siku umeme uliokatika pale shuleni walichanganyikiwa.
Wale wazungu.
Walishangaa, yani kwao haijaitokea. Yaani tangu wamezaliwa.
Nyinyi mliona kitu cha kawaida tu.
Sio kitu cha kushazoea, kitu cha kawaida. Yaani maana yake kwa tafsiri hiyo tuongea, maana yake wale wazungu kwao swala la kufanikiwa la kuwa na umeme wao yani wenyewe ni kawaida. Yaani kuona umeme ni kawaida. Yaani miaka 20, 40, miaka 150 umeme ukatiki kwao ni kawaida.
Kwa hiyo kuwepo umeme kwao sio tatizo, lakini kutokuwepo umeme ndio kwao wanashangaa.
Ina maana Kutokuwepo wao wanashangaa.
Ndio story.
Nataka nifananishe na hii jambo kwamba kwa vijana wengi labda wa Tanzania labda na Afrika, kutokufanikiwa wenyewe wanaona kama ni jambo ambalo lipo.
Ehe.
Kutokufanikiwa ni jambo lipo, yani ukiwa maskini ni wanaona kawaida tu. Lakini wenzetu ukiwa maskini baadhi yao wanakushangaa kwamba wewe unakuwaje maskini? Unashindwaje yani? Kwa hiyo jambo kubwa ni kwamba namna ambavyo tunaona na kitu ambacho kinasababisha tuone hivi ni kwa sababu mazingira tuliyokulia.
Okay. Sawa sawa.
Yeah.
Mbali na hayo na tutaendelea kuzungumza hapa, ila msikilizaji nikuendelea kukukumbusha kwamba una nafasi ya kutuma message yako hapa kupitia 0768 78 22 81. Weka message yako hapo na unaweza ukamuuliza swali hapa Bwana Moses na tutaweza kujibu pia, lakini kupitia namba yangu studio hapa ni 0658 25 41 96, 0658 25 41 96. Hii ndio sio kupiga simu moja kwa moja hapa, na unaweza kuuliza swali pasi shaka yoyote ile. Naam, wakati tukizungumza haya na tunaangaza hasa kundi la vijana, kwa sababu tunasema vijana ndio nguvu kazi. Pamoja japo utafutaji uko katika rika zote, kuna mzee anatafuta na rika zote zinatafuta tu, lakini tunaangalia hasa kundi la vijana kwa sababu tunajua kwamba ndio wanasema taifa la kesho. Unapoona kijana yuko kijiweni alafu anakuambia mimi sina, hakuna kazi ya kwenda kufanya, sioni kazi, hamna ajira. Na wakati mwingine mtu amesoma, kama ulivyokuwa unazungumza hapo mwenyewe ni mfano hai, umepiga darasa kwa mazingira hayo.
Yes.
Hiki unawezaje unamshauri nini kijana ambaye kwenye mazingira kama hayo? Anakuambia hamna kazi na uko kijiweni tu. Haya anayosema kwake anakuwa yamefeli kwa kiasi gani?
Yes, kwa kijana ambaye yupo kijiweni, labda nitaweka vizuri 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 kidogo kwamba cha kwanza kwa sisi ambao tumesoma tumpata neema ya kwenda chuo. Ni kweli kwa kipindi hiki ni kundi kubwa la watu ambao wana elimu lakini hawajapata kazi. Lakini watu ambao hawana elimu, hawana elimu na hawana vyeti, maanake hao wanajiona wao kama hawafai. Labda kwa kijana ambaye yupo kijiweni wakati huu, nipende kuongea vitu kadhaa vichache. Kwamba cha kwanza, mafanikio ya mtu hayaangalii elimu yake. Mafanikio ya mtu hayaangalii elimu yake. Mafanikio ya mtu yanaangalia kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani ya huyo mtu. Yaani ili uwe tajiri haitegemea, havina uhusiano na elimu yako. Nasema hivi kwa sababu kuna watu ni matajiri na hawana elimu hiyo ya shule, tunaita formal education. Kwa sababu kuna informal, yani kuna formal education na informal education. Hii formal education ni ile elimu rasmi ambayo mtu anaipata shuleni kuanzia kindergarten mpaka university na kuendelea. Lakini hii informal education ni elimu ambayo sio rasmi. Watu wengi wanaita elimu ya ujasiriamali. Yaani hakuna mwanadamu ambaye hana kitu ambacho anakijua cha kufanya. Yaani kwa maana hiyo inamaanisha kwamba mtu anayekaa kijiweni akiamini kwamba hana cha kufanya, labda kwa sababu hana elimu au kwa sababu labda familia yake ni maskini, mtu huyo maana yake ni mtu ambaye akili yake haiko timamu,
Kwamba hajajitambua bado.
hajajitambua, yani haipo timamu. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna familia ambayo labda kama umelelewa na wazazi wote wawili au labda na walezi, ukuta wazazi wako waliokulea au kama ni baba na mama au labda ni walezi tu, maana yake kuna kitu walichokuwa wanakifanya. Yaani kama ni kilimo walikuwa wanalima, kama ni ufundi walikuwa na ufundi, kama ni ufugaji walikuwa wanafuga.
Ndio.
Na ninaamini kabisa walikuwa wanakutuma wewe kulisha hiyo mifugo. Kama ilikuwa ni mtu mtiifu.
Naam.
Walikuwa wakati wengine wanakuchukua twende shambani. Lile tendo ni kujifunza kule. Wanakuchukua, mwanangu uza duka, mimi natoka uza duka hili. Yaani ile haitaki mtu aichukulie poa. Kwa sababu kufanya vile ni kujifunza kazi. Ni kujifunza kazi. Nitakupa mimi ushuhuda wangu mdogo nikishamalizia hii.
Sawa sawa.
Ni kujifunza, kufanya vile ni kujifunza kazi. Kwa mtu anayekaa kijiweni anasema hana kazi ya kufanya au hamna ajira, huyo ni mtu kwanza hana maono. Kwa sababu maono unaanzia pale ulipo. Yaani unaanzia kile ulicho nacho. Ndio maono. Kama kwenu mlifungua duka, maana yake una elimu ya kuuza duka. Kama mlikuwa wakulima, maana yake una elimu ya kulima. Kama mlikuwa wafugaji, maana yake una elimu ya ufugaji. Kama baba yako labda ni fundi seremala, maana yake una ile elimu.
Yaani hakuna elimu ambayo hauna. Kwa hiyo unaanzia pale ulipo. Kwa hiyo unaanzia pale ambacho unakijua. Kwa hiyo kama hauna upo kijiweni, kijana ambaye upo kijiweni wakati huu na analalamika hana kazi ya kufanya, hakuna ajira, ni kijana asiye na maono. Ngoja nikupe ushuhuda huko dakika moja.
Hamna tatizo, tuzungumze hilo.
Aha, mimi hata nimemaliza form 6. Nirudi nyumbani kwetu Mbalizi. Maana ndio kwetu kule.
Sawa sawa. Na nakusikia sasa.
Na kama kuna watu wananisikia, kwetu ndo Mbalizi. Nimefika pale nimemaliza form 6 tayari, nasubiri kwenda chuo. Nikutana na changamoto moja. Nyumbani changamoto, wazazi changamoto. Hakuna hela, hamna anayekupa hela ya nguo. Unafanyaje? Na nina elimu ya form 6 wakati huo. Najiamini kwamba nimesoma. Nasubiri kwenda chuo. Nilichokifanya, nilichukua hatua ya kutafuta kazi. Nikatafuta kazi sehemu moja, ile sehemu sikuipenda kwa sababu kazi ilikuwa ni ngumu, nilishinda ile kazi. Nikakimbia.
Tunaweza kuhitaji kazi gani kwa faida ya msikilizaji?
Ili kwa faida ya msikilizaji, labda kuna kiwanda cha Coca-Cola pale Mbeya. Cha Coca-Cola cha Pepsi, lakini nikaenda kwenye kiwanda cha Pepsi.
Ah, okay.
Nikaenda pale Mbeya kiwanda cha Pepsi pale.
Ah, basi sawa. Basi nadhani inatosha kwa sababu na brand ya watu pia. Okay, Okay, sawa sawa.
Okay, no, brand ya watu anyway. Yeah, nikaacha kwa sababu nikajua nilifanya kazi kwa siku moja nikaacha. Kwa masaa matatu.
Ndio.
Sio siku moja, masaa matatu nikakimbia.
Sasa.
Nilipokimbia nikagundua kwamba no, kuna kitu naweza kufanya. Kipo kitu naweza kufanya. Nikaenda sehemu moja kuna car wash.
Ukaenda.
Pale pale Mbalizi. Kuna car wash. Nikaenda pale car wash. Nikamwambia jamani, nataka mimi nijiunganishe na nyinyi nifanye kazi. Wakasema hamna shida, ongea na boss yule pale. Huyo jamaa si kwanza nimtaja jina. And anyway, nilipofika pale yule boss akanipokea.
Sawa tu.
Akaniambia unaweza kufanya kazi? Yeye naweza kufanya kazi. Magari umeosha? Sijaiosha. Sasa kazi yako leo itakuwa kuchotelezea maji mtoni. Kwa shuka bondeni kuchukua maji ndoo mbili ndogo, wewe nazo juu. Siku ya kwanza.
Kwa hiyo kaoshi ilikuwa ina bomba ile.
Kama unaosha magari lakini maji nitakuwa ifuate mtoni. Na kufuata mtoni kuna kamlima unashuka ndio kuchukua maji. Kumbuka hapo nina elimu from 6 hapo. Ningeweza kwenda kuomba shule ya kufundisha.
Ulikuwa unalipa shilingi ngapi kipindi hicho? Sasa ukishuka na ndoo hivyo unalipa shilingi ngapi?
Kushuka na ndoo yategemeana na kipato ambacho umepata. Kwa mfano kama gari moja likioshwa unapata 500. Na pikipiki ikioshwa unapata 500.
Okay.
Kuna bidi kusanya zile hela. Siku ya kwanza niliosha magari kuanzia saa 4 na nichota maji kuanzia saa 4 hiyo mpaka saa 5 ya usiku. Kama sio saa 4 ni saa 5. Nakumbuka mwili uliniuma sana siku ile. Lakini niliamini ya kwamba natafuta hela.
Na ulipata hela siku hiyo?
Siku nipata hela nipata 7500. 7500. Lakini kitu ambacho
Lakini kipindi hicho ilikuwa ni hela nyingi.
ilikuwa ni hela nyingi.
Yeah, of course.
Mwaka ilikuwa ni mwaka elfu ngapi? 2010 na ngapi? 2015 na 15 hivi.
Of course ilikuwa na wingi wake. Sawa sawa.
Na siku ile ilikuja gari ya mwisho, hiyo gari ni ice. Ilipokuja gari ile kuoshwa, yule dereva ile gari aliona ninavyolalamika kwa kuchoka. Akaniambia sasa kesho, unaona mwili unakuuma hivyo, kesho wahi tena asubuhi. Kwa sababu ukilala mwili utavunda. Kwa hiyo kesho wahi asubuhi tena ufanye tena kazi.
Ili mwili uzoee.
Kwa hiyo ili mwili uzoee. Kesho nikawahi. Mpaka nikazoea kufanya kazi, nikajifunza na mimi kuosha magari, nikajua kuosha magari, nikajua mpaka kusogeza gari kuliendesha. Kwa hiyo nilipata opportunity ya kujifunza kuosha gari, lakini nikapata opportunity ya kujifunza kuendesha gari.
Na ile kazi sio hata vyeti wala nini.
Haihitaji cheti.
Ndio hiyo unasema kwamba mafanikio yako kupata kazi ni kutoka ndani, kile ambacho unakiwaza.
Ni kutoka ndani. Lakini angalia nikupe hii kitu kwa mfano. Nilivyozoea zoea nikawa kwa siku naondoka na 15,000. Hapo nimekunywa chai, nimekula chakula cha mchana.
Na 15,000 iko mfukoni.
15,000 kwa mfukoni. Sasa piga mahesabu kwa mtu kama una akili ya kuwekeza na unapata 15,000 kwa siku au ni 10,000.
Kila siku.
Ukipiga mahesabu hapo unaweza kukusanya 5,000 kila siku. Na ukafanya ile kazi kwa miaka mitatu au miwili, ukapata mtaji mkubwa wa kuwekeza.
Aha.
Kama ni mashamba ukanunua na nini na vitu vingine ukafanya. Yeah.
Lakini kilio kikubwa pamoja na yote mazuri umezungumza hapo, kwanza ninachojifunza hapo kwanza ni swala la uaminifu.
Yes. Yes.
Vijana wengi waaminifu, baadhi ya vijana sio waaminifu. Na ndio maana hawataki ndio hawaaminiki kwenye maofisi.
Yes, ni kweli.
Mtu anafika anataka kweli kwa ajili, lakini anawaza anaweza kama mdokoza vitu kama hivyo. Lakini mbali na hayo,
Yes.
wakati ukilizungumza hili, kuna mtu sasa hivi kijana unakuta au mtu anafanya biashara, lakini anatamani kufanya biashara, lakini swala kubwa ni mtaji.
Umezungumza hapa kwamba kama kwenu walikuwa wakulima hivyo na hivyo, lakini hata kilimo chenyewe pia kinahitaji uwekezaji, kinahitaji fedha. Kama wazazi wangu walifundisha mambo ya nini sijui kapeta sijui na nini, inahitaji fedha. So la mitaji imekuwa ni changamoto sana kubwa sana kwa vijana wengi au wafanya biashara wengi sana. Unahisi sasa solution ni nini ili kwenye swala zima la mitaji?
Yes, kwenye solution ya mitaji naweza kutoa mfano. Mimi napenda kutoa mfano hai.
Sawa sawa.
Najitolea mfano hai mimi mwenyewe zaidi kuliko watu wengine, kwa sababu mimi ndio mfano ninaishi. Labda nikupe tu kidogo tu wa experience yangu.
Sawa sawa.
Mimi kabla sijaanza kulima nafanya kilimo kwa kiasi chake, sio sana, lakini kwa kiwango kidogo nafanya kilimo.
Sawa sawa.
Lakini naamini kuna mahali ninaenda. Kabla sijaanza kulima, kwanza nilikuwa nafanya kazi ya mama yangu.
Kazi ya mama.
Kazi ya mama yangu ambaye yeye ni mfanyabiashara lakini ni mkulima pia. Yupo anazidi kwenda kupiga hatua kila siku kwenye ukulima. Naamini Mungu atamfikisha mahali pakubwa. Mamangu nilikuwa namsaidia ile kazi. Nilimsaidia kazi mamangu, baadaye nikamsaidia mdogo wangu pia. Nikapata mtaji wa kununua gunia 3
Za mazao.
za mpunga.
Okay.
Kutoka kwenye gunia zilikuwa ni 2 nafikiri. Kutoka kwenye zile gunia nilizoanza nazo 2, nikaendelea kukua. Kukua nilianzia pale kukua. Nachotaka kusema ni kwamba kuna mahali mtu kuna mahali anaanzia. Yaani mafanikio kuna mahali anaanzia. Yaani kuna hata kuhesabu unaanza 0 1 2. Labda niwape watu ushahidi kwenye Biblia.
Sasa
Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo kwamba hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Lakini inasema kwamba dunia ilikuwa ukiwa, utupu na giza lilikuwa juu yake.
hii ni kumaanisha sifuri.
Maana Mungu alianza katika hali ambayo haieleweki. Dunia ilikuwa ni utupu, haina kitu. Ilikuwa sifuri, yaani ilikuwa utupu, ukiwa na giza. Lakini Biblia inaelezea kwamba pia ibidi Mungu sasa aanze hatua kwa hatua kutenganisha nuru na giza. Lakini ifika mahali Mungu akamtengeneza mtu wa udongo afu akampulizia pumzi. Maana kuna mahali unapoanzia ambapo hapaeleweki, yani unaweza ukachekwa na watu. Kwa mfano wewe una maono makubwa, alafu unataka mtaji mkubwa. Yaani una maono makubwa, unataka mtaji mkubwa, hapana. Kuna hatua ambayo utaanzia. Kama ni kuosha magari, utaosha magari. Kama ni kumsaidia mtu kazi, utamsaidia kwa uaminifu. Na ule ushangaa yule mtu akajitoa. Wewe unajua uaminifu pia ni mtaji. Watu wanajua mtaji ni hela tu. Umeona mtu wa Mungu?
Ndio.
Yaani watu wanafikiri uaminifu wenyewe ni pesa. Hapana. Yaani wanafikiri labda mtaji ni pesa. Hata uaminifu tu ni mtaji.
Ni mtaji. Okay.
Kwa sababu kuna watu wanafanikiwa kupitia uaminifu. Yaani uaminifu ule ni ngazi. Mtu anaweza kukuamini na kitu kidogo, alafu baadaye akataka kufanya jambo kubwa, akasema hapana, kuna kijana mmoja ni mwaminifu, namtafuta yule kijana. Akakupa nafasi ya juu. Umeona? Kwa hiyo swala la mtaji sio pesa tu. Swala la mtaji ni uaminifu pia. Kwa hiyo kijana mwenzangu wa TU, usiangalie kwamba mtaji ni hela, hapana, uaminifu kwa hicho kidogo ulicho nacho au kwa hiyo kwa kitu ambacho unamsaidia mtu. Kwa mfano labda nichukue mfano. Mwingine ni house girl, ni mfanyakazi wa ndani tu.
Ndio.
Kwenye ule uaminifu wa wafanyakazi wa ndani, ule uaminifu ule unaofanya, kuna mahali unampeleka. Au mwingine labda ni shemasi wa kanisani. Kwa hiyo uaminifu wa zile sadaka za kanisani, kuna mahali Mungu anamwandalia nafasi kubwa.
Sasa wakati ukizungumza leo pia kuna kitu ambacho nataka nifahamu ili.
Yes.
Kuna kijana mwingine hivi sasa unakuta yuko kanisani mfano. Yeye anatumika hapo kupiga vyombo pengine, anatumika madhabahuni kule masaa yote. Kazi ukimwambia hataki kufanya kazi.
Yeah.
Na kuna watu wa namna hiyo. Yaani naamini kwamba nikikaa kwa Bwana Moses, nitakuwa tunamsaidia majukumu yake kila siku, hamna maji ndani nitaenda kuchota. Sijui nini utamtuma ataenda ukoka kwa nje umekuwa nini atachukua selesha atafika. Yaani lakini kufanya kazi ambayo ya kesho yake kwake inakuwa ni uzito. Jamii hii tunaisaidiaje? Na unahisi tatizo hapa linakuwa nini hasa?
Yeah, kwa tatizo hapo naweza kusema kwamba unapomsaidia mtu kitu, labda kama ni ndani ni chochote kile, ni lazima uwe na maono yako. Yaani lazima uwe na maono, yaani kuna kitu roho yako inakusukuma kukifanya. Kwa hiyo kwa mfano mtu labda anafanya ndani kanisani, anafanya saidia, labda ni mpiga vyombo, ni mwimbaji, ni na nini. Alafu ukimwambia kazi anakataa. Kijana huyo cha kwanza, hiyo ni roho ya uvivu. Inatakiwa kukemewa kabisa. Ni roho ya uvivu. Kwa sababu nasema roho ya uvivu? Mtume Paulo Kuna mahali alienda, kuna mji nimesahau, kuna mji alienda Mtume Paulo.
Ndio.
Ni mtume, ni mtumishi wa Mungu, ni mhubiri. Kuna mahali alienda, ilibidi alipofika ule mji akawatafuta watu wenye ujuzi kama wake ambao ni wanatengeneza matenti.
Mhm.
Matenti ya biashara yale. Huyu ni mtume.
Mm.
Imam Mtume Paulo ameandika vitabu vingi kuliko mitume wote. Lakini yeye alipoenda mahali ilibidi atafute kazi kwanza.
Mm.
Kwa hivyo vijana wengine wanakaa kanisani hawataki kufanya kazi, kwa mfano. Labda wenyewe naongelea hao kwanza ambao wapo kanisani kwanza.
Sasa akiamini anatumika yuko pale.
Akiamini anatumika, alafu hataki kufanya kazi nyingine, alafu analaumu wachungaji hawampi hela ya kutosha.
Ndio.
Vijana hao wana ni mizigo, wanamlaumu mchungaji, mchungaji hanipi hela ya kutosha. Ina maana mtaka mchungaji awalazimishe watu watoe sadaka, awaforce watu watoe hela nyingi. Ndio hata kama mtu anamlaumu anaingiza mchungaji kwenye majaribu. Kwa sababu lazima afanye kazi.
Mm.
Ndio maana kuna mpangilio, wiki ina mpangilio. Ina Jumatatu mpaka Jumapili. Wiki.
Mm.
Umeona mtumishi, wiki ina mpangilio, mtangazaji.
Kwa nataka kuniambia kuna sababu sasa ya unapoona kijana yeye anang'ang'ania tu kubaki kwenye ibada tu, lakini hataki kwenda kujishughulisha hata kama siku hiyo sio ya ibada. Kwa kuna haja sasa ya kuambia toka nenda kafanye shughuli zingine.
Hiyo ni roho kwanza cha kwanza, hiyo ni roho ya uvivu. Kwa sababu Mungu ameweka Jumatatu mpaka Jumapili, Jumapili.
Ndio.
Maana yake Jumapili ni siku ya ibada na Jumamosi pia ni siku ya ibada. Lakini pia makanisa mengine yana ibada za jioni.
Ndio.
Ya maana masaa yaliyobaki ni masaa ya kwako ya kuyatumia. Lazima ufanye kazi.
Mm.
Ndio maana watumishi wa Mungu nao wanafanya uwekezaji. Ukifuatilia vizuri watumishi wengine, japokuwa wengine hawaongei tu, ila watumishi wengi wa Mungu wana uwekezaji.
Mhm. Kivipi?
Mwingine anashangaa mtumishi wa Mungu ni mkulima, mwingine ni mfugaji, wengine wameajiriwa.
Mm.
Mimi najua watumishi walioajiriwa na serikali, lakini wameajiriwa na serikali.
Mm.
Wengine mimi nawajua, wengine ni wanajeshi, mwingine ni askari polisi, lakini wana makanisa na wanahubiri.
Mm. Mm.
Sasa fikiria tu kama hao.
Mm.
Kwa hiyo kijana ambaye hafanyi kazi, kwa mfano kanisani, anategemea mchungaji ampe zile posho.
Ndio.
Kwa asilimia kubwa ni wavivu. Sio mbaya kutegemea ile posho ya mchungaji, ni kitu kizuri.
Ndio.
Lakini lazima uwe na kujiongeza kufanya vitu vingine vya uwekezaji ili usije ukaingia kwenye majaribu ya kumjaribu mchungaji au mtumishi wa Mungu.
Mm. Bwana sawa, huyu ni Bwana Moses Jackson, naweza kumuita hivyo, lakini pia kikubwa basi tunazungumza hapa kuhusiana na hiki ambacho nataka kukisikia hapa, nguvu ya vijana hasa katika utafutaji iko wapi hasa, ndio mambo ambayo anadadavua hapa. Sasa inawezekana wewe ni kijana na unapiga mahesabu kwamba ufanye nini kwa kipindi kama hiki, mambo mbona yaendi magumu sana, basi ni wakati wa kuweza kujifunza mengi sana kupitia Chakarika ya Shine FM Radio hii leo. Lakini nakupa nafasi msikilizaji, unaweza ukapiga simu tu kupitia 0658 25 41 96 na kuruhusu kufanya hivyo uweze kuuliza swali hapa, na kama umeelewa basi ni vyema ukaweza kupiga simu na ukaweza kutuambia bana, nimeelewa vya kutosha. Lakini vile vile unaweza kutumia message yako kupitia 0768 78 22 81. Basi shaka fanya hivyo basi tutaweza kuangalia kile ambacho ameweza kukisema hapa kupitia simu yako ya mkononi. Na lakini tuzungumze hili Mr. Moses kwamba unakuta mtu anafanya biashara anaacha, anafanya biashara anaacha, anafanya biashara nyingine anaacha.
Ndio. Ndio.
Unahisi nini kinakosekana hapa? Ni elimu ya biashara inakuwa hamna, au ndio kama ulivyokuwa unazungumza kwamba ile uliyosema pointi ya kwanza kwamba ile kutoka ndani kuona mafanikio kutoka ndani. Shida inakuwa wapi? Mtu anafanya hiki anaacha, anafanya anaacha, anafanya anaacha.
Ya labda kwa kipengele hicho, ndugu mtangazaji, nimependa kusema kwamba mtu anafanya kitu hiki anaacha, hiki anaacha, anahisi kama labda sio sahihi au ni kitu sahihi au labda ni nini.
Naam. Mm.
Jambo la kwanza nitaongelea ni kwamba kuna kitu kinaitwa focus. Jambo la kwanza ni focus. Lakini labda unataka nimshauri huyo mtu au nielezee kwa nini?
Kwa nini na kumshauri pia?
Ya, kitu cha kwanza, kabla hujaanza kufanya jambo lolote, lazima uwe na msukumo kuanzia ndani.
Mm. Okay.
Jambo la kwanza, msukumo uanzie ndani. Yaani unapofanya jambo fulani likupe kwanza wewe raha kulifanya hilo jambo. Kwa mfano kuna mtu mwingine anapenda wanyama.
Mhm.
Yaani cha kwanza anapenda wanyama. Kwa hiyo kufuga ng'ombe au mbuzi au nini au vitu vingine kwake yeye kwanza ni raha, kwa sababu anapenda wanyama.
Mm.
Alafu kupata faida ni kitu cha pili. Umeona hiyo ndugu mtangazaji?
Yeah, vizuri sana.
Ile maana yake kwanza anapenda wanyama.
Ehe.
Kwa hiyo kitu kingine, jambo la faida jambo la pili.
Yeye akifuga mnyama, mnyama akifa na ugonjwa anafuga wengine tena. Akifuga wanyama wakifa na ugonjwa anafuga wengine tena. Umeona? Maana mtu namna hiyo hawezi kufanya kitu na kukiacha. Kwa sababu gani? Sababu kwanza kitu kimeanzia moyoni afu kinampa raha yeye kwanza kukifanya.
Sawa sawa.
Lakini kitu kingine, mtu mwingine anapenda magari.
Okay.
Mtu namna hiyo yeye anapenda magari kwanza cha kwanza. Kwa hiyo anapenda kuwekeza kwenye magari. Hata gari ikipata ajali imeanguka, ananunua lingine anaingiza barabarani.
Sawa sawa.
Anapambana ananunua lingine. Usio kama watu wanaoneka magari barabarani, magari yao yanapata ajali yanaanguka. Alafu baada labda ya mwaka au miaka miwili au miezi ananunua gari lingine. Usije ukafikiri labda hawapati hasara, wanapata hasara. Ila cha kwanza ana passion ya ndani. Kwa hiyo ile passion ya ndani ndio inamzuia kutokuacha kufanya lile jambo. Ile jambo la kwanza passion. Cha kwanza ni passion. Yaani passion inamsaidia mtu asifanye jambo na kuliacha liacha. Passion. Ukiona mtu anafanya jambo analiacha, anafanya na anafanya na cha kwanza hana passion. Yaani jambo analolifanya kwa sababu ameshauriwa na watu. Kwa mfano, mtu anashauriwa labda na watu kwenye mitandao kwamba inabidi kwamba anapiga mahesabu kwamba ukienda pale Mbeya ukikodi labda eka 2 za matikiti maji, ukipiga mahesabu ukifanya hivi au ukivuna ni milioni 60. Umeshaelewa?
Ndio.
Kwa anakwenda kufanya jambo la matikiti maji, kuwekeza kwenye kilimo cha matikiti maji kwa sababu amepigiwa mahesabu na watu, ameshauriwa, ila hajaingia, ila hana msukumo wa yeye ndani.
Okay.
Kwa mtu huyu akiingia kwenye hicho kilimo afu akapata hasara, hakuna faida, mtu huyu anaacha. Alafu tena baada ya siku mbili tena akasikia tena kuna sehemu tena sijui unawekeza kuku nini, sijui kuku wapi na wapi, unawekeza kuku kuna nini na nini.
Sasa
Akafika huko tena akuna tena hasara, anaacha. Umeona? Kwa hiyo kuna watu anafanya ili anaacha, ili anaacha, ni kwa sababu tu anasikia maneno ya watu tu, makelele.
sio passion kutoka ndani.
Sio passion, sio passion.
Okay.
Passion ni nguvu inayokufanya wewe kwanza uone, yaani nguvu ya ndani inayokufanya ufanye jambo, inayokusukuma ufanye jambo. Si mimi kule kwetu Mbeya kuna watu wana passion ya kuwa watu wachungaji tu. Yaani mtu anapambana, anafungua kanisa, akifunga anafungua lingine tena, akifunga anafungua, yaani wenyewe ndio shughuli zao hizo. Yaani kuna hiyo passion. Ila sasa passion inahitaji tu ushauri.
Unahisi umaskini inaweza ikawa ni sababu pia mojawapo ya kufanya kitu unaacha, unafanya biashara unaacha, unafanya kwa sababu umaskini labda.
Ya, cha kwanza ya sio umaskini sana, lakini pia naweza kusema pia kitu kingine ni kukosa ile umaskini inaweza kuwa ni sababu, lakini kitu kingine ni kukosa yani maono, kama nilivyosema pale mwanzo.
Sasa.
Maono. Kwa mfano, kufanya jambo na kuliacha sio kosa. Sio kosa. Kwa sababu gani? Wakati mwingine unaweza kufanya jambo sehemu sio sahihi. Inatakiwa ulihamishe ukafanya sehemu nyingine.
Okay.
Kwa mfano, mtu anaweza kana passion labda ya kufuga. Au passion labda, nitulie mfano gani? Labda kuuza juice, vinywaji.
Ndio.
Yeye anapenda kuuza vinywaji, yani anatamani yani kuuza vinywaji. Lakini anauza vinywaji Iringa kwenye baridi kali, afu anaweka kwenye joto, kwenye baridi, anawasha zile free. Mtu huyo akiona biashara haimlipi, sio kuacha ile biashara. Jambo la muhimu ni kutafuta sehemu yenye joto kama Dar es Salaam. Dar es Salaam pale ukifungua duka la vinywaji na unaviweka kwenye friji, lazima watu wanunue.
Naam.
Kwa sababu mtu mwingine anaweza kufanya jambo na kuliacha ni kwa sababu tu hajapata ushauri.
Okay.
Ushauri unamsaidia mtu pia. Ushauri unamsaidia mtu pia kufanikiwa. Badala ya kuacha jambo ukashauriwa kwamba jambo hili kalifanye mkoa fulani au kalifanye mji fulani au kafanye wilaya fulani, au kilimo hicho unacholima kilimo cha mpunga wewe unalima labda Singida au unalima labda Iringa, kilimo cha mpunga kalime Morogoro, kuna ardhi nzuri, au Mbeya. Kwa badala ya kufunga ile biashara au kuachana na kilimo, wewe tafuta sehemu nyingine ya kulima kilimo cha namna ile. Kama unapenda mpunga basi kalime mkoa fulani, ile passion iendelee.
Ili kuendeleza ile passion yako, kile unachokihitaji kukifanya kile.
Kwa hiyo mtu akifanya na kuacha, akifanya na kuacha, sio kosa, ila kosa ni kwamba wakati mwingine anakuwa hana focus, wakati mwingine anakuwa hajapata ushauri, wakati mwingine anakuwa hajapata sehemu sahihi ya kufanya jambo.
Aha. Lakini kabla tujaenda kuangalia message za wasikilizaji hapa, na niendelee kukumbusha msikilizaji, endelea kutuma message yako kupitia 0768 78 22 81. Hii namba nitumie message msikilizaji, usipige, maana kuna watu wanapiga simu. Namba ya kupiga simu ni 0658 25 41 96. Hiyo ndio inaruhusiwa kupiga simu, lakini Kwenye 0768782281. Hapo ni message tu peke yake, na nitakuja kupitia message kadhaa za watu ambao wameweza kutuma hapa ndani. Sasa tuangalie swala hili la maana wewe ni mchambuzi. Sasa ngoja tupokee kwanza simu hapa ya msikilizaji, alafu nitakuja kuuliza kile ambacho nataka kufahamu kutoka kwako.
Yes.
Haya, kwenye line ya leo. Halo? Habari? Okay, ameondoka kwenye line huyu. Unaweza kurudi tena msikilizaji kupitia namba ya 0658 2541 96. Fanya hivyo, rudi tena alafu tuweze kusikia kile ambacho unataka kupiga simu kuuliza swali hapa, ama kama umeelewa basi itakuwa ni wakati mwafaka kabisa pasi shaka yoyote ile. Na hii ni Chakarika ya Shine FM Radio na niko hapa na bwana Moses Jackson, unaweza kusema hivyo, na ni mchambuzi huyo wa masuala mbalimbali kuhusiana na vijana.
Moses Dickson.
Moses Dickson.
Dickson.
Okay, sasa Dickson.
Yeah.
Okay, Dickson.
Yeah.
Sasa nichotaka kufahamu hapa Mr. Moses,
Yes.
kuna kundi la baadhi ya vijana kuchagua kazi. Akamwambia hii siwezi kufanya, hii nitafanya. Lakini kuna wengine ni wale ambao kama ulivyokuwa unasema kwamba wewe ulianza mwanzo sema kwamba sisi ulikuwa unafanya kazi ya car wash na ni msomi, lakini pia hakufikia level hiyo.
Magari. Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Lakini watu hawafanani. Kuna watu wengine wana tabia ya kuchagua kazi kwamba mimi siwezi kwenda kufanya kazi hiyo kwa sababu kwanza, kama ulivyokuwa unazungumza wewe mwenyewe katika maneno yako kwamba sio passion yangu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini pamoja anasema sio passion yangu, hana kitu kingine cha kufanya.
Ndio.
Sasa unamforceje huyu mtu akafanya kitu ambacho sio passion yake, lakini bi yake yana tabia tu ya kuchagua chagua kazi ya kufanya.
Aha.
Unamsaidiaje huyu katika ushauri huo?
Kwa namna ya mtu wa namna hiyo, kijana, cha kwanza vijana natakiwa wajue kwamba vijana ni nguvu, ni nguvu ya kesho, lakini ni nguvu ya taifa. Yaani vijana ndio maono ya taifa. Tunapoongelea vijana tunaongelea maono ya taifa. Kwa hiyo kijana lazima ajijue kwamba yeye kwanza, ujana pia ni dhahabu.
Okay.
Uwezo kurudi ujanani ukishapita. Ukishapita uwezo kurudi. Lakini kijana ambaye anachagua chagua kazi, inawezekana sio passion yako. Lakini ili ufikie passion kuna kitu unatakiwa ukifanye.
Okay.
Nakupa mfano kwenye Biblia. Anasema Biblia inasema katika nafikiri ni Wafalme wa Pili, Wafalme wa Kwanza ile sura ya 19. Kama sijakosea nadhani ni kwa nyuma kidogo pale. Kama sijakosea, lakini Wafalme wa Kwanza.
Naam.
Kipindi kile Elisha anaingia kwenye wito. Ilibidi Elia alimkuta Elisha akiwa ni mkulima. Lakini alipokuja Elia alimrushia vazi lake Elisha.
Ndio.
Ndipo Elisha akaacha kilimo akaanza kumfuata Elia. Imara katika mpangilio wa Mungu Elisha alikuwa hajaitwa kuwa mkulima. Lakini wakati anaingia kwenye wito wa unabii alikuwa ni mkulima, alikutwa akiwa mkulima. Kwa hiyo ili kufikia hiyo passion au kile kitu ambacho ndio maono yako, kuna hatua utaipitia ambayo sio ya kwako. Kwa mfano kama mimi nilipitia kuosha magari.
Okay.
Lakini sikuitwa kuosha magari. Lakini nilipitia kuosha magari.
Na ulilazimika kuipenda hiyo kazi tu kwa sababu kwa wakati ulikuwa huna namna, sio?
Kwa sababu
Au ulikuwa unaosha magari lakini huko umechukia ile.
na nilikuwa
Naosha ile gari lakini sipendi hili.
nilikuwa naosha na furahi kwa sababu gani? Kwa sababu usipoosha gari utakula nini? Kuna sustain tunaita nini? Kuna kitu tunaita kusustain.
Ndio.
Yaani ili ufikie hatua fulani kuna hatua unaipitia ambayo sio ya kwako. Ndivyo ilivyo.
Naam.
Ni kama vile unasoma shule, ili ufikie level fulani ya elimu kuna fimbo unachapwa pale ambazo huzipendi, unachapwa zile fimbo zinakusukuma.
Na kwenda kila siku shuleni.
Lakini basi unawahi asubuhi lakini unaenda.
Miaka kadhaa, miaka kadhaa.
Kwa hiyo na kitu unakifanya. Kwa hiyo ninachotaka kusema kwamba kijana mwingine leo hii labda ana degree au hana degree na hana biashara na wala hana elimu labda ya la saba au hana elimu ya form 4.
Ndio.
Lakini ana mpango wa kuwa tajiri mkubwa. Huyo mtu hana haja ya kuchagua chagua kazi. Ila anaangalia kile ambacho anaweza kukifanya, anakifanya ili kiwe kama ni step ya kumfikisha level nyingine.
Level nyingine.
Kwa hiyo kuna step ndio nasema kwamba wewe tunasema huyu Elia, huyu Elisha. Huyu Elisha huyu alifikia hatua ambayo ya kuja kuwa nabii mkubwa, lakini alipatikana akiwa nini? Akiwa mkulima. Umeona?
Sawa sawa.
Kwa hiyo kuna kitu tunaitwa unavyoelekea destiny au unavyoelekea hatima, kuna pito unalipitia, pito ambalo lile utakuja kuwasimulia watu baadaye.
Naam. Naam. Okay.
Kwa huna namna.
Huna namna, lazima upitie, kuna hatua unapitia hapa katikati.
Mm.
Kwa kijana nataka kushauri kwamba kijana mwenzangu, mimi pia ni kijana pia kama wewe, na mimi napambana nifikie hatua fulani.
Mm.
Na hii hatua ambayo Mungu amenifikisha ninamshukuru. Naweza kusema kwamba usichague kazi wakati unaelekea hatima yako.
Mm.
Fanya kile ambacho kinaweza kufanyika wakati huo ili kikusaidie.
Aha. Sasa basi kwa kusema hiyo, kwa nukta hiyo msikilizaji, dakika ikiwa ni 46 hivi sasa kwa saa za Afrika Mashariki tangia kutimpa pale mishale ya saa 8 kamili za alasiri za mchana. Naweza nikasema hivyo basi nafasi yako ni kupiga simu hapa kupitia 0658 254196. Wewe ni kijana au umekaa tu hivi kijiweni unapiga mahesabu nitafanyaje? Umesoma lakini hujui ufanyaje. Huyu ni msomi niko naye hapa Bwana Moses Dickson, na amezungumza mengi sana. Huenda ukiuliza swali anaweza kukusaidia hapa kwa hicho ambacho unakipitia. Lakini pia vile vile nimesema hapa unaweza kutuma message yako kupitia 0768782281. Na nikidondoa hapa message kadhaa, huyu anasema kwamba atoe namba jamani, wanataka namba yako. Basi niseme tu atatoa namba yake hapa dakika za mwisho na utaweza kuipokea namba yake, na kama una ushauri basi utampigia simu, anaweza kukushauri kile cha kuweza kukifanya Bwana Moses. Haya, na huyu naye ametuma message yake anasema jamani atoe namba awe mshauri wangu. Hajasema jina lake ni nani huyu, lakini katuma message yake hapa. Usijali, atatuma message yake hapa, atatuma namba zake hapa, na endelea tu kutulia hapo na uweze kuziandika mahali fulani. Anasema kwamba huyo kaka iko vizuri sana jamani, atoe namba jamani, awe role model wangu. Lakini wengi hawasema jina lao ni nani. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema kwamba okay, naomba namba. Yaani wengi wameonekana kutaka namba. Lakini kutokana na elimu ambayo kubwa unaitoa sana. Nadhani tuanzie hapo kwanza kwa kiu ya wasikilizaji, utoe namba za simu alafu tuendelee kujadili kile ambacho mimi natamani kufahamu kutoka kwako Bwana Moses.
Ndio. Ndio. Namba za simu ni hii namba, utanitumia message labda ya WhatsApp au kama niko nipigia unaweza kunipigia usiku saa 2 au saa 3.
Mm. Mm.
Ila kwa WhatsApp unaweza ukatuma message wakati wowote nikakujibu kwa WhatsApp.
Aha.
Au kama hana WhatsApp atume message ya kawaida, tutachat, tutajadiliana. Lakini kama nikupiga anaweza kupiga usiku saa 2.
Mm. Mhm. Na kuendelea.
Yeah. Kwa ni 071 73 75 395
39.
5.
Mhm. Turudie tena hii namba.
071 73 75 395.
Mm. Unaona mchango unahitajika kwa kiasi gani kwa mzazi au mlezi kwa kijana ambaye huenda hivi sasa yuko masomoni au hata kama yuko masomoni ana kijana hapa nyumbani ambaye anakuwa kuelekea utu uzima wake. Unaona nafasi ya mzazi hapa mlezi ikoje ili kutengeneza kizazi kilicho bora baadaye tusipate hawa watu malosers, yani wa kushindwa, anafanya hiki anaacha, anaacha hiki anashindwa hiki anafanya hiki anaacha, au ambao watafika mahali tusema hakuna mitaji, hakuna ajira. Nafasi ya mlezi hapo unaona iko wapi?
Nafasi ya mlezi kwenye jambo, kwenye mambo ya vijana inaweza kuwa ni mlezi au ni mzazi kabisa wa kumzaa.
Mm. Ndio.
Wote hao wanatulea.
Mm.
Jambo kubwa nafasi ya mzazi au mlezi, cha kwanza lazima atafute kujua passion au atafute kujua huyu kijana anapenda nini. Lazima ajue hilo jambo kwamba huyu kijana anapenda nini.
Mm.
Jambo la kwanza. Akishajua kijana anapenda nini, uwezo ukaishi na mtu afu sijui anapenda nini. Lazima utajua kwamba huyu kuna mambo huwa anayapendelea kuyafanya.
Okay.
Lazima utajua. Na ukishajua hivyo kama mzazi au mlezi, lazima ujue kuto kumkatisha tamaa.
Mm.
Lazima uache kumkatisha tamaa. Kuna labda kwa mfano, labda mimi na rafiki yangu kipindi fulani huko nyumbani kwetu Mbeya, alikuwa ana mpango wa kufanya vitu fulani vikubwa, lakini wazazi wake wakawa wanamcheka, wakasema haiwezekani.
Mm.
Sasa wazazi nataka niwaambie kwamba mzazi cha kwanza au ni mlezi aache kukatisha tamaa vijana.
Okay.
Kwa sababu unavyomwongelea, unavyomjaza mtu na maneno ya kumvunja moyo, maana yake unakuwa unamzuia. Maneno yanazuia.
Okay.
Yaani anakuwa anamzuia mtu pale. Kufanya vile ni kumzuia mtu. Kwa hiyo kwa mfano mwingine hapo chuoni hapo, anasoma chuo.
Mm. Ndio.
Labda tuongelee wote, tuongelee wa chuo peke yao, tutakuwa tunawabagua wengine. Kwa sababu mafanikio tunayoongelea hapa sio mafanikio ni mafanikio ya ni mafanikio yanagusa kila eneo.
Inagusa engo ya walio na elimu na wasio na elimu. Kwa sababu mafanikio hayazuiliwi na elimu. Kwa hiyo kusema kwamba kijana kama kijana, cha kwanza walezi wajifunze kutambua ndoto za wanao, za watoto wao au vijana wanaowalea.
Okay.
Waache kuongea maneno ya kuwavunja moyo. Lakini kitu cha pili, anaweza kumshauri na kuwa naye karibu zaidi. Kuwa karibu zaidi na kijana ni vizuri sana. Kwa sababu ukiwa mbali na kijana, kijana anaweza kupata ushauri ambao sio sahihi. Lakini kijana anapopata ushauri au support ya mzazi wake au mlezi, anajisikia nguvu sana. Kwa mfano mwingine labda ni mwimbaji, labda nichukulie mfano ni mwimbaji, mwingine ni mwimbaji.
No.
Kama ni mlezi au ni mzazi, anaweza akajaribu kumchangia hata kidogo akarekodi na kumtafutia platform za kwenye redio.
Okay.
Lakini mwingine labda ni anapenda ukulima, anaweza akamsaidia kumpa, anaweza akamsaidia kwa alichonacho akamsaidia kijana. Kwa sababu gani? Kwa sababu unapomsaidia mtu ambaye ana wito na lile jambo, yaani unapomsaidia mtu ambaye ana wito na lile jambo, unakuwa kwamba unakuwa unajua kwamba huyu ninapomsaidia huyu kuna mahali atafika. Kwa sababu kitu ambacho sijamlazimisha, yeye mwenyewe anapenda.
Okay. Sasa swali langu la mwisho liwe hili.
Ndio.
Bwana Moses, mchambuzi wa masuala haya ya vijana.
Yes.
Kuna mtu sasa hivi ana mtaji lakini hajui afanye nini.
Ndio.
Na wimbi hili limekuwa kubwa sana, kuta mtu ana pesa au mtoto mwingine hana mtaji, baadaye anaupata lakini hajui afanye biashara gani, na mwisho wa siku hata ule mtaji anajikuta ushatumia na umeisha kabisa. Lakini kuna yule ambao unakuta yeye hana mtaji, anao mtaji hana kabisa, lakini ana wazo la kutaka kufanya hiyo passion unayoizungumzia. Watu wawili pengine unaweza kuzungumza nini kwa dakika kadhaa ambazo zimesalia kwetu?
Ya kwa haraka haraka mwingine ana mtaji ajue afanye nini.
Ndio. Hajui afanye nini.
Ana mtaji wa pesa.
Na anaweza kufika mahali hata akautumia na ukaisha tu, baadaye akapata tena, lakini hajui afanye nini.
Na mwingine hana, ana idea lakini hana mtaji.
Hana hela, mtaji.
Kwa huyu ambaye ana mtaji alafu ajue afanye nini, nitakiwa mtaji autunze. Mtaji na utunzaji. Kuna namna ya kutunza mtaji. Mtaji unaweza kutunza kwenye asset. Asset ya kwanza ambayo unaweza kutunza mtaji ni kwenye asset ya ardhi. Ardhi. Unajua ardhi haiwezi kama ni gari limeanguka, hapana. Unaweza kutunza asset, pesa ile. Kama pesa hauna kazi nayo, cha kwanza unaitunza kwenye asset. Unaweza kununua hata shamba kijijini kama shamba la 500,000, ukanunua huko, na unavyonunua nunua kabisa kwa kuandikishana na mwenyekiti. Usije kununua ardhi tu juu juu. Unanunua ardhi kama shamba la 500,000 unanunua, unaacha pale ile hela.
Naam.
Wakati huo huna cha kufanya. Au ukatumia mfumo wa hisa. Mfumo wa hisa watu wengi hawaujui, lakini kwa mtu kwa hali ya kawaida unaweza kununua ardhi tu. Ndio asset, unatunza ile hela, hauna cha kufanya, usiweke hela benki. No asset. Kwa sababu ardhi inapanda gharama. Ukipata cha kufanya utauza ile ardhi. Hiyo kama hauna cha kufanya. Lakini mwingine ana cha kufanya ila hana mtaji.
Ndio.
Yaani cha kufanya unacho ila huna mtaji. Cha kwanza lazima ujitengenezee kuaminiwa. Mtu ajitengenezee kuaminiwa, kwa sababu hakuna mtu anampa mtu mtaji bila kama hamuamini. Yaani kama mtu hakuamini wewe, hawezi kukupa mtaji.
Ndio.
Jitahidi kujitengenezea kuaminiwa kwenye kila jambo unalopewa kulifanya, tengeneza kuaminiwa. Lakini kitu kingine unaweza siku hizi kuna mfumo wa vikoba. Mfumo wa vikoba ni mzuri sana, watu hawaujui, lakini ni mbaya ukienda vibaya. Kwa hiyo kwenye mfumo wa vikoba watu wanakopesha hela. Mtu akakopa hela na akapata hela ya kuwekeza. Lakini kwenye vikoba usikope hela kama hauna cha kufanya, na ukikopa hela usiitumie kwa matumizi yako wewe ile hela, lakini usikope kiwango kikubwa.
Aha.
Labda wewe ni mkulima, labda una idea ya kulima lakini hauna mtaji. Hakikisha unapoenda kukopa, kopa hela ambayo unajua hii hata kama nikiingia hasara naweza nikailipa.
Okay.
Usikope hela kubwa ambayo ukiingia hasara huwezi ukailipa.
Aha.
Kwa hiyo vitu hivyo, mtu ambaye hana mtaji, ana idea, anza kutumia mbinu hizo.
Sawa sawa. Bwana Moses, mimi nikushukuru sana pia kwa kuja leo kwenye Chakarika na umeweza kuzungumza mengi ya msingi sana. Na message bado zinaendelea kushuka, lakini nikiangalia muda wangu sio rafiki tena. Yeye anasema hapa, kama ametuma message yake hapa, anasema unajuaje wito au kusudi la kuumba? Ameandika kifo. Haya, lakini pia jamani, ametushauri vizuri sana. Mimi natamani anipe namba ya simu. Namba ashatoa hapa. Anaitwa Yasinta. Haya, alisema anatokea wapi. Lakini pia ametuma message yake hapa, anasema kwamba kaka uko vizuri sana na hakika tumejifunza mengi sana. Mimi nilikuwa naishi maisha ya kijiweni, lakini hapa nimejifunza kitu sana. Anaitwa Arnold. Haya. Okay, pamoja sana pia Arnold.
Hivi ndivyo ambavyo wengi wamekuwa wanasema hapa.
Ndiyo.
Lakini muda sio rafiki. Pengine neno lako la mwisho kabisa ni lipi kabla tujafunga kipindi hapa? Saa 9 kamili mwenzangu ataingia hapa kuja kusoma habari kwa ufupi. Karibu sana kwa sekunde chache.
Ndio. Neno langu la mwisho ni kwamba kijana jitambue. Achana na watu wasiofaa.
Aha.
Yaani kama watu wasio sahihi, achana nao. Cha kwanza. Lakini pia usisikilize maneno ya watu wanaokuvunja moyo. Cha kwanza, jiepushe na watu wanaokuvunja moyo. Mtu anakuvunja moyo ile ni sumu. Angalia watu ambao wanakusupport, enda nao wao. Basi. Lakini acha pia kunung'unika.
Manunguniko sio kitu kizuri.
Ukinung'unika huwezi kufikia hatima. Wana wa Israeli walipigwa na Mungu kwa sababu walikuwa wananung'unika. Kwa hiyo acha kunung'unika, acha watu wasio sahihi.
Naam. Asante sana Moses huyo, na ameondoka, amemaliza hivyo, na namba yake alisema mapema tu nimalizie hapa, anasema 0713 17 37 53 95. Namba yake ndio hiyo 0717 37 53 95, 0717 37 53 95. Alitoa mapendekezo mapema sana kwamba usimpigie hivi sasa, maana ni mtu wa mambo mengi sana sana sana. Na akasema kwamba mpigie kwenye saa 2 usiku kuendelea, lakini pia vile kwa mawasiliano tu ya kawaida kuanzia hivi sasa akitoka hapa basi kupitia SMS au WhatsApp, basi mtakuwa mnawasiliana hivyo, na pasi shaka mtaweza kuzungumza mengi sana huko kwenye mitandao. Naam, mimi sina la ziada kufikia hapa. Naitwa James Chilongwe, na hii ilikuwa ni Chakarika Shine FM Radio kunako hii leo tarehe 29 siku ya Jumatano. Tukutane tena katika siku nyingine pia Jumatano ijayo. Utafahamu nitakuwa na nani, tutazungumzia yapi, basi wakati huo itakuwa ni wakati mzuri. Bye bye, huwe na siku njema.
Mamlaka na nguvu ninavyo kufanya lolote utakalo Bwana. Mamlaka na nguvu ninavyo kufanya lolote utakalo Bwana. Mamlaka na nguvu ninavyo kufanya lolote utakalo Bwana. Mamlaka na nguvu ninavyo kufanya lolote utakalo Bwana.
Nikujue zaidi ya fahamu zangu, umeniweka sirini mwako, nikujue zaidi ya fahamu zangu. Ibada nikuabudu wewe Bwana, hey, umenipa Bwana kutumika chini ya pendo lako lako. Hey, umenifanya Bwana ibada nikuabudu wewe. Haleluya. Hey, umenipa kutumika mbele zako, mbele zako. Haleluya. Hey. Kwako ninaishi, kwako ninaenda, kwako ninapata uhai